Hii ni mbegu iliyoota mapema kabla ya mapinduzi katika visiwa vya Zanzibar. Hapa tunamzungumzia Ahmed Rajab, aliyekuwa mwanahabari na mchambuzi mashuhuri. Alizaliwa mnamo mwaka 1944 ndani ya visiwa vya Zanzibar, mji mkongwe Vuga, na kukulia huko ambako ndipo alipopata elimu yake ya awali kabla ya kuendelea na elimu ya juu nje ya nchi. Katika miaka ya 1960 aliondoka Zanzibar na kuelekea Uingereza, ambako alifanya kazi na shirika la utangazaji la Uingereza BBC na baadaye kuwa mhariri wa majarida mbalimbali yanayohusu masuala ya Afrika. Ahmed Rajab alikuwa na ujuzi wa lugha kadhaa ikiwa ni pamoja na Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa, Kiarabu na Kireno. Kuna msemo usemao nyota njema huonekana asubuhi. Naye Ahmed Rajab alikuwa ni nyota iliyong'ara katika anga ya uandishi wa habari na wanaharakati wa fikra. Alikuwa ni zaidi ya mwandishi wa habari, kwani walio wengi walimuona kama kaka, mwalimu, kiongozi na mtu wa maono aliyeitumikia kalamu kwa uaminifu na uadilifu wa hali ya juu.
Ahmed kwangu mimi, Sheikh Ahmed ni kaka, ni mwalimu, ni rafiki, tena sio wa mdomoni bali wa moyoni. Nimechota mengi sana kutoka kwake.
Makala zake zilijulikana kwa uchambuzi wa kina na matumizi fasaha ya lugha, na alichangia sana katika vyombo vya habari kama vile gazeti la Raia Mwema. Alikuwa mwandishi mwenye ushawishi mkubwa hasa katika masuala ya siasa na historia ya Afrika Mashariki. Kupitia maandiko yake alifungua fikra, akaibua mijadala na kuwa mwangaza wa wengi waliotafuta ukweli na maarifa. Katika kazi zake hakuridhika na taarifa za juu juu, bali alifanya utafiti wa kina na kuwasilisha mawazo yake kwa ufasaha wa kipekee.
Sheikh Ahmed Rajab kwa ninavyomjua mimi ni mtu aliyekuwa makini, anapenda sana kusoma, ana busara, ana hekima na si mtu anayopaparika na mambo. Akilizungumza jambo amelitafutia utafiti na ameliangalia.
Bila shaka lipo jambo la kujiuliza hapa. Zanzibar imebarikiwa vipaji lukuki, yaani waandishi mashuhuri, wanazuoni wakubwa na wataalamu wa nyanja mbalimbali ambao wanang'ara ndani na nje ya nchi. Lakini ni mara ngapi tunawakumbuka, tunawathamini au hata kuwatengenezea mazingira ya kuchangia maendeleo ya nchi yao? Ahmed Rajab alikuwa ni mzawa wa Zanzibar, lakini wengi hawamfahamu na wengine wamesikia baada tu ya kufariki. Je, ni haki kusubiri mpaka mtu apotee ili tumkumbuke? Ni wakati wa kubadilika. Tuwaenzi watu wetu tukiwa nao, tuthamini kazi zao na tuwape nafasi ya kushiriki katika maendeleo ya Zanzibar. Tusisubiri historia ituhukumu kwa uzembe wa kutokuwatambua waliotutangulia. Zanzibar inahitaji hazina ya maarifa kutoka kwa watu wake wote, iwe wapo nyumbani au ughaibuni. Hii ndiyo njia sahihi ya kuenzi urithi wa Zanzibar na kuhakikisha kizazi kijacho kinajivunia utajiri wa taaluma na vipaji vyetu. Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mwandishi huyu alifariki dunia hivi karibuni na mchango wake katika uandishi wa habari utaendelea kukumbukwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake na ampe makazi mema. Amin. Makala hii imeandaliwa na Alfatah TV Online na kusimuliwa kwako na Khadija Juma.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.